Nini kimeshindikana? Yaani nini kimeshindikana kuwapa maji ili hali tuna ziwa Victoria hapa, tuna uwezo wa kuyapata, au umeme? Yaani nini kinashindikana kufikisha umeme kwenye eneo husika?
Nakushukuru sana. Nikianza ku trace out, unajua unapolizungumzia jimbo lina kata 19 na tarafa moja. Lakini sasa unapozungumzia changamoto ya umeme au changamoto ya maji lazima tuanze kutrace kwamba tumetokea wapi na wapi jimbo limefikia.
Limefikia.
Wakati mheshimiwa mbunge anaingia katika jimbo la Ilemela tulikuwa tuna takriban mitaa 83 kati ya mitaa 171 ambayo haikuwa kabisa na umeme. Yaani nazungumza haikuwa na 100% na umeme. Lakini nini kimefanyika mpaka ninavyozungumza na wewe leo hii nakuja hapa redioni, ni kama mitaa iliyobakia ni kama mitaa 8, na sio kwamba haina kabisa, ni baadhi ya maeneo. Kwa hiyo utaona ni namna gani kuna jitihada zimefanyika kuhakikisha changamoto hizi za umeme zinatatuliwa katika jimbo la Ilemela, na ni maeneo machache sana yaliyobakia, ukiachilia mbali mradi wa REA ambao ulikuwepo, ambao kwa kipindi kile uliweza kuhakikisha unakwenda kutatua changamoto ya umeme kwa wananchi wa jimbo la Ilemela. Lakini pia mheshimiwa mbunge amekuwa akitumia jitihada za kila namna kuhakikisha anapata wadau, lakini pia kuhakikisha mfuko wa jimbo yeye mwenyewe binafsi kwenda kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo changamoto zilizobakia katika jimbo letu la Ilemela ni mitaa hiyo michache ambayo nimeisema, lakini sio yote kwa pamoja, ni baadhi ya maeneo madogo madogo sana ambayo yamebakia. Lakini pia yapo kwenye utaratibu. Juzi kati tulikuwa na kikao cha wenyeviti wote wa serikali za mitaa 171. Of course wametoa wakasema, lakini pia tukawasiliana na taasisi zinazohusika. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao unaendelea kuhakikisha changamoto za umeme katika jimbo la Ilemela kufikia 2025 nadhani tutakuwa tunazungumza lugha nyingine sasa.
Kabla ya uchaguzi au baada ya uchaguzi?
Hiyo itakuwa ni kabla ya ngoma yote itakuwa ishakamilika.
Mambo yashamalizika. Nakumbuka nimemfuatilia mheshimiwa mbunge miezi minne iliyopita. Miezi minne iliyopita alikuwa akizungumza katika chombo fulani cha habari, na katika mahojiano yake alizungumza kwamba ni miezi minne tu iliyopita, akazungumza kwamba ni asilimia takriban kama 80 hivi ya kile kitu ambacho ameahidi kimeweza kutimia.
Sasa
Ni kwa kiasi gani katika miezi minne imewezekana kumalizia asilimia zilizobakia 20?
Unajua kwa nini alizungumza? Alisema kwa sababu bado kulikuwa kuna miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo aliahidi iliyokuwa kwenye utekelezaji. Kwa hiyo huwezi ukasema imetekelezwa ili hali ipo kwenye nini? Kwenye utekelezaji.
Utekelezaji.
Kwa hiyo mfano tukijaribu tu kuanza kutrace kwamba jimbo limetokea wapi na jimbo linakwenda wapi, tukianzia mfano kwenye miundombinu ya elimu. Sawa. Wakati anaingia kulikuwa kuna upungufu sana na changamoto kubwa ya shule, lakini mpaka ninavyozungumza hivi Mheshimiwa mbunge mpaka sasa amehakikisha jumla ya shule 8 katika jimbo letu la Ilemela zinajengwa kwa elimu ya msingi, na shule hizo ikiwa mfano kuna shule ya Kisundi inayopatikana kata ya Bugogwa, kuna shule ya Kangai inayopatikana Nyakato, kuna shule ya Magaka inayopatikana Kahama, kuna Buyombe inayopatikana kule Kahama, lakini pia kuna shule ya Bujingo inayopatikana Busoro, kuna shule ya Shibula inayopatikana kata ya Shibula, kuna shule ya Buteje inayopatikana Kahama, lakini pia kuna shule ya Busenge inapatikana Busoro, ambapo hivi karibuni Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi takriban ya kama milioni 500 na point kuhakikisha ile shule ya kisasa inakwenda kujengwa yenye kuanzia awali mpaka kidato mpaka darasa la 7, ambayo ni shule mpya ya kisasa inapatikana pale Busoro. Kwa hiyo hizi ni shule 8 ambazo ni mpya kabisa ambazo zimejengwa wakati mheshimiwa mbunge anaingia jimboni. Kwa ni moja ya ahadi ambazo alisema atahakikisha, lakini pia hata ilani ya chama inaelezea kuhakikisha tunakwenda kuboresha miundombinu ya elimu. Na hiki ndicho hasa mheshimiwa mbunge amekwenda kukisimamia. Na ukifuatilia kwenye hizi shule amefanya kwa nafasi yake ile programu ile ile ya kwetu ya Ilemela ni yetu tushirikiane kuijenga, kwamba mheshimiwa mbunge wananchi wanaibua mradi kwa kuona changamoto iliyopo kwa kuanzisha misingi, lakini pia mheshimiwa mbunge anaweka tofali kuhakikisha mradi unakamilika na halmashauri yetu inakamilisha hatua ya finishing. Kwa hiyo ni hatua imefanya, na mheshimiwa rais kwa kutambua umuhimu wa jitihada zinazofanywa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela, naye akaamua kutopa bwana na waamua kuwaletea shule mpya ili kabisa kupunguza. Ndio maana leo hii ukiingia katika jimbo la Ilemela mwanafunzi ataingia pasipo kudaiwa ada, pasipo kudaiwa dawati, pasipo kudaiwa mchango wowote. Hivi karibuni tumepokea wanafunzi kwenye shule zetu zote, tarehe 8 shule zimefunguliwa, lakini hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amedaiwa ada, hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amedaiwa dawati, hakuna mwanafunzi amedaiwa mchango wowote. Kwa sababu gani? Shule zimejengwa, shule ni nzuri, shule zinavutia, zinatoa nafasi za wanafunzi kuweza kujifunza na mazingira bora ya kuweza kujifunzia. Sio?
Naona katika sekta ya elimu ilikuwa ni moja kati ya ajenda yake kubwa sana kwamba akiingia inawezekana akaenda kuiboresha. Na shule hizo nimemsikia mara kadhaa akizizungumzia na imekuwa ni sehemu ya hatua ama ni hatua kubwa sana ambayo imepiga.
Sawa sawa.
Na kama umekuwa unakaa, natumaini mmekuwa mkijadili masuala mbalimbali, kwa sababu wewe ndio ambaye moja kwa moja una uwezo wa kukutana naye, halafu pia ukaenda kukutana na wananchi, cha wananchi ukakipeleka pia kwa mheshimiwa mbunge.
Sawa sawa.
Na natumaini vitu vyake vyote, inawezekana ajenda zake na vitu vingine vyote, sera, kila kitu mmekuwa mkikubaliana na namna gani ambavyo zinakwenda kutekelezwa.
Sawa sawa.
Kipindi cha nyuma kidogo, muda mfupi uliopita alishawahi kunukuliwa akisema kwamba katika ajenda zake hajawahi kuzungumza kwamba ataleta maji katika wilaya ya Ilemela. Alishawahi kuzungumza, ukimnukuu, kwamba hakuna sehemu ambayo alishawahi kuahidi kwamba ataleta maji katika wilaya ya Ilemela. Pengine inawezekana hiki ndicho ambacho kimesababisha changamoto ya maji haijamalizika mpaka sasa.
Kuendelea kuwepo.
Yes, kwa sababu miezi minne iliyopita wakati akifanya mahojiano alizungumza kwamba ni 80% na sehemu za changamoto alizozungumza ni sehemu ya maji ambayo alizungumza na sehemu ya barabara kwamba ni kumekuwa na changamoto kubwa sana sehemu ya maji na barabara. Sasa inawezekana kuzungumza kwake kwamba mimi sikuahidi kwamba nitakuja kutatua changamoto ya maji, inawezekana ikawa imesababisha kusuasua huku, wakati siku nne zilizopita pia ukiwa sehemu moja ulizungumza kwamba kuna matenki pia mara baada ya kutoa ule mchango wa simenti, mifuko ya simenti 50, ulizungumza kwamba kuna matenki tayari hapo, ukazungumza pia na wananchi kuhusiana na maji.
Sawa.
Sasa inawezekana pengine inakwenda kwa kusuasua kwa sababu si sehemu yake ambayo hakuahidi.
Hapana.
Mheshimiwa Mbunge.
Labda nikusaidie tu kitu ambacho labda aidha walimnukuu vibaya, lakini kimsingi maji ni sehemu ya utekelezaji wa ilani, kwa sababu tunafahamu maisha ya mwanadamu bila maji hakuna chochote. Tuna maji yanategemea, maji ni uhai, maji ni maisha. Kwa hiyo ukizungumza kwamba unayaondoa maji kama sehemu ya ahadi ya mheshimiwa mbunge, hapana. Lakini moja ya ahadi kubwa aliyoitoa ni pamoja na kuhakikisha na kwenda kutatua adha ya changamoto ya maji kwa wananchi wa jimbo la Ilemela. Na amekwenda vipi? Kuna jitihada mbalimbali ambazo amezifanya. La kwanza, wakati anaingia tu madarakani, kuna takribani tenki ambazo zimejengwa kama tenki 10, na ninaweza kukutajia kwa takwimu. Tenki la kwanza ni tenki linalopatikana Buswelu lenye zaidi ya lita milioni 3 ambalo linahudumia wananchi wa Buswelu, Nyamongolo, Kahama na Shibula. Na hivi karibuni tunashukuru Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya milioni 500 kuhakikisha ule mtandao wa maji unakwenda kutembezwa katika hayo maeneo ili wananchi waweze kuondokana na hizo changamoto. Lakini pia kuna tenki la pili linapatikana Igogwe ambayo inahudumia wananchi wa Bugogwa na Sangabuye. Lakini pia tenki la tatu ambalo lilijengwa ni tanki linalopatikana maeneo ya Ilekako, maeneo ya Sangabuye, ambalo hili tenki na zaidi ya lita 400,000 ambalo linahudumia wananchi wa Sangabuye, Mwangwila, Ilekako, Isesa na maeneo ya Ihalalo. Unaona? Lakini pia kuna tanki jingine la nne ambalo linapatikana maeneo ya Kayenze ambayo inahudumia wananchi wa Kayenze na baadhi ya mitaa ya Sangabuye. Lakini pia kama hiyo haitoshi, kuna tanki jingine ambalo ni tanki inapatikana maeneo ya Kabangaja ambayo inahudumia wananchi wa Bugogwa na Shibula. Lakini pia tunalo tanki ambalo linapatikana maeneo ya Nyasaka ambayo inahudumia wananchi wa Nyasaka na maeneo ya Kawekamo. Lakini pia tunalo tanki jingine la maji ambalo linapatikana maeneo ya Mji Mwema ambayo inahudumia wananchi wa Nyasaka, Nyamanoro. Lakini pia tunalo tanki inapatikana Kitangili, sawa, ambayo inahudumia wananchi wa kata ya Kitangili na maeneo jirani ya kata ya Pasiansi na Kirumba. Lakini pia tunalo tanki maeneo ya Nyamongolo ambayo inatarajia kwenda kuhudumia wananchi wa Nyamongolo na wananchi wa Buswelu kwa baadhi ya mitaa. Lakini pia tunalo tanki ambayo inapatikana maeneo ya Isela Bujimile ambayo inahudumia maeneo ya Kahama, maeneo ya Nyamongolo. Lakini pia limejengwa tanki maeneo ya Kiseke Mlimarada. Kwa hiyo ukiangalia hizi tanki zote ni tanki 10 ambazo anaingia mheshimiwa mbunge hazikuwepo kabisa katika jimbo la Ilemela.
Na zinafanya kazi kiasi gani?
Kwa hiyo utaona na
Kwa sababu umetaja tanki hapo Buswelu, na ukienda Buswelu eneo moja linaitwa Lwelanshinga, hakuna maji.
sawa Iwe Shinga.
Sasa hilo tanki la Buswelu liko wapi na linahudumia sehemu zipi? Na haya matanki ambayo umeyataja si tu Ilemela, hata kwenye kata zingine yapo yamejengwa na serikali, lakini bado hayajaanza kutoa maji, hayajaanza kuhifadhi na hayatoi maji kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kujenga au wananchi wapate maji?
Lengo hasa la kwanza, kwa sababu baada ya kuingia mheshimiwa mbunge alikuta kuna jimbo la Ilemela na changamoto kubwa sana ya maji kwa kiasi kikubwa sana sana sana.
Kubwa.
Kwa hiyo akaanza kupambana kwa kushirikiana na serikali kuu kuhakikisha changamoto ya maji katika jimbo la Ilemela ina aidha inakwisha au inakwenda kupunguza, anakwenda kupunguza adha kwa kiasi kikubwa. Umezungumzia kuhusu ile tanki la Buswelu linapatikana wapi? Tanki la Buswelu linapatikana maeneo ya pale ofisi za mkuu wa wilaya kwa pale juu. Na hili tanki liko pale specific kuhakikisha linaondoa kabisa adha na changamoto ya maji kwa wananchi wanaopatikana maeneo ya Buswelu kama nilivyosema, Kahama, Shibula na maeneo ya Nyamongoro. Hayo maeneo unayoyataja, moja ya chanzo kikubwa ambacho tunakitegemea cha maji ni maeneo ya chanzo kile cha Butimba. Na kama unavyoona juzi kati hapa alivyokuja Mheshimiwa Rais, walivyokwenda kufungua ule mradi, ina maana kwamba program kubwa itakayokwenda kufanyika kwa sasa ni kuelekeza kile chanzo cha Butimba chote kiweze kutuletea maji maeneo ya Ilemela ambacho hakijaanza, kinafanya lakini ni kwa kiasi kidogo, kilikuwa kinagawanya, kilikuwa kinapeleka Nyamagana, kinapeleka na wilaya zingine, lakini kwa sasa kwenda yale maji yalikuwa yanakwenda Nyamagana yote atakwenda kuelekezwa wapi?
ambacho bado hakijaanza kufanya hiyo kazi.
Buswelu, ambayo sasa tunakwenda kuamini ya kwamba changamoto na adha ya maji kwa wananchi wa Buswelu na hayo maeneo yote ambayo umeyatamka, kwa sababu yatakwenda kuhudumiwa na hili tanki kama nilivyosema, na zaidi ya mililita milioni 3 litakwenda kuhakikisha linakwenda kumaliza changamoto. Lakini utakuwa shahidi mradi haujakamilika kwa sababu hii pia unatoa huduma mpaka sasa kwa kiasi hicho ambacho unatoa.
Bado mradi haujakamilika, lakini
Kama nilivyosema, moja ya changamoto kubwa ilikuwa pia ni mtandao wa zile bomba, ambapo ukipita sasa kwenye barabara zetu za Buswelu na baadhi ya maeneo utaona kuna bomba zimelazwa. Ni kwa sababu gani? Mheshimiwa Rais alitupa zaidi ya milioni 500 katika jimbo la Ilemela kuhakikisha mtandao wa maji unapitishwa Buswelu, lakini pia na yale maeneo mengine kuhakikisha changamoto na adha ya maji kwa wananchi wa jimbo la Ilemela inakwenda kumalizika kabisa. Yeah.
Unajisikiaje kama katibu wa mbunge na mbunge anaenda kumaliza awamu yake ya pili, bado kuna maeneo ambayo kuna barabara korofi katika jimbo lake?
Asante, naomba nizungumze tu. Ukija kwenye sekta ya barabara, kabla hujazungumza barabara hizi korofi, kuna jitihada za kila namna zimefanyika kuhakikisha Ilemela inakwenda kupendeza. Wakati akiingia mheshimiwa mbunge, kuna jitihada zimefanyika mpaka kufikia leo ambazo kuna barabara za mtandao wa lami zimejengwa, na naweza nikakutajia tu moja ya changamoto ya barabara kubwa na kitu ambacho aliahidi mheshimiwa mbunge kupitia utekelezaji wa ilani ilikuwa ni barabara kutoka Sabasaba kupita
Usisahau kusubscribe, kulike